Jambo na karibu tena mtazamaji wa The Hill TV Tanzania katika kipindi hiki cha Ulimwengu wa Siasa, na leo tupo hapa nyumbani Tanzania ambapo serikali ya Tanzania inaanzisha mfululizo wa usafirishaji wa ndege zake kupitia shirika la ndege la ATCL kutoka hapa nchini Tanzania kuelekea huko nchini Urusi. Zaidi endelea kuwa nami ni kufahamishe kwa mapana. Katika mfululizo wa hivi punde wa safari tunaangalia jinsi Urusi inavyopanga kuendeleza ziara zake nchini Tanzania ambazo ni moja na safari za ndege za moja kwa moja kutoka Moscow hadi Dar es Salaam, kutambulisha muziki wa Tanzania kwa Warusi na zaidi ya hayo. Hata hivyo, kupitia gazeti la The Citizen, mwandishi wa gazeti hilo anasema balozi wa Urusi nchini Tanzania Andrei Avetisyan, ambaye alitoa maelezo zaidi, amesema Watanzania walio wengi wanaijua Urusi kuwa ni katika masuala tu ya kielimu ambako baadhi ya wananchi wamekuwa wakielekea huko kwa ajili ya masomo. Aidha, kuna uhusiano wa kihistoria kati ya nchi hizo mbili zaidi. Amesema mahusiano mazuri ya Urusi na Tanzania yana historia ndefu sana, ikianza labda karne ya 18 au 17. Wakati msafiri wa uvumbuzi wa kwanza wa Urusi, mfanyabiashara Mrusi Vasily Janka mnamo mwaka 1980 alijikuta akifika katika nchi za Afrika Mashariki, lakini hiyo ilikuwa zaidi ya Afrika Kaskazini kupitia ambayo watu wote walisafiri kwenda India. Juu ya Afrika Mashariki ya Kati ambako Tanzania ipo, kunaweza kuelezwa kwamba baadhi ya wasafiri wa Kirusi wakiwa hapa Tanzania katika nusu ya pili ya karne ya 19, baadhi yao walikuwa wakisafiri hapa pamoja na wavumbuzi na wasafiri maarufu kama Stanley Livingstone. Sehemu hii ya Afrika wakati huo ilijulikana kama Terra Incognita. Urusi bila shaka iliunga mkono harakati za ukombozi barani Afrika pamoja na Tanganyika ya wakati huo chini ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ambaye alikuwa rafiki mkubwa wa nchi hiyo ya Urusi. Na kumbukumbu nzuri ya Mwalimu Nyerere ni kwamba wakati huo walikuwa na mahusiano makubwa kiasi kwamba wananchi wengi kutoka nchini Tanzania baada ya uhuru walikuwa wakisafiri kuelekea huko Urusi kwa ajili ya masomo. Aidha, Urusi imesaidia maeneo mengi ya kiuchumi, kibiashara, lakini pia na masuala mengine katika maendeleo ya nchi hii. Aidha, Urusi ni maarufu kwa utamaduni wake, urithi wa historia, lakini wakati huu Tanzania inatazama jinsi ya kufanya safari zake kutoka hapa Tanzania kuelekea huko Moscow. Moja kati ya vipaumbele vya Urusi wakati huu kwa nchi ya Tanzania ni kukuza uhusiano baina ya watu na watu kati ya Warusi na Watanzania, ikiwa ni pamoja na kubadilishana utamaduni. Kadhalika, wakati huu katika masuala ya kibiashara inatajwa safari za ndege za kutoka Tanzania kupitia shirika la ATCL zitasaidia kukuza vipato vya wananchi wa Tanzania. Aidha, balozi huyo wa Urusi anasema kwamba tungependa kuleta wasanii zaidi wa Tanzania, hasa wanamuziki na wacheza densi, lakini ni kwa ajili ya kutengeneza mahusiano kati ya wasanii wa mataifa yote mawili. Wakati huo huo, imeelezwa kwamba mara kwa mara utamaduni wa Kirusi na matamasha mbalimbali yataanzishwa hapa Tanzania. Tamaduni hizo mbili, ingawa ni tofauti sana, zina sifa nyingi zinazofanana. Kwa mara ya kwanza nchini Tanzania, mkuu wa nchi Rais Samia Suluhu Hassan amekuwa uso wa utangazaji wa utalii kupitia filamu ya Royal Tour, lakini hili limeshawishi pia nchi ya Urusi na hivyo kuwashawishi Warusi kuja katika nchi ya Tanzania kwa ajili ya kufanya utalii. Kadhalika, balozi wa Urusi hapa nchini Tanzania anasema ziara mbalimbali za Warusi zitakuwa zikifanyika hapa nchini Tanzania ikiwa kutakuwa na safari za moja kwa moja za kutoka nchini Urusi hadi hapa Tanzania. Aidha, wafanyabiashara wa Kirusi watakuwa wakitumia fursa hiyo pia. Moja ya maeneo yanayotiwa matumaini ya ushirikiano huu ni pamoja na wafanyabiashara, lakini pia ni pamoja na katika eneo la utalii. Tanzania imekuwa kivutio kikuu cha watalii wa Urusi kwa miaka mingi, haswa katika maeneo ya mbuga za wanyama na katika maeneo ya visiwa kama vile kule Zanzibar. Kwa bahati mbaya, wakati wa janga la corona ambalo lilisababisha kuporomoka kwa uhusiano, hasa ujio wa wageni kutoka Urusi, lakini baada ya kuondoka kwa janga hilo la corona, idadi ya watalii imeongezeka kutoka katika nchi hiyo ya Urusi.
Jambo muhimu zaidi la kufanya ili kurudisha idadi ya watalii katika kiwango cha juu ni kuanza kwa safari za ndege za moja kwa moja kutoka Urusi hadi Tanzania. Kwa sasa watalii wa Urusi wanaotaka kuja hapa wanapaswa kupitia Ethiopia, Umoja wa Falme za Kiarabu, Uturuki pamoja na Oman. Lakini sasa majadiliano kati ya serikali ya Tanzania na mamlaka ya usafiri wa anga Tanzania ni kwamba kuna uwezekano wa kuanzisha upya safari za moja kwa moja kutoka nchini Urusi hadi hapa Tanzania. Nadhani tunaanza na ndege ya kukodi kabla ya kuanzisha safari za kawaida za ndege. Sasa tunafanya mazungumzo ya makubaliano mapya ya nchi mbili na mamlaka ya usafiri wa anga Tanzania inakaribia kukamilika na ninatumai itatiwa saini hivi karibuni. Natumai si tu kwamba itatoa fursa ya kuanzisha safari za ndege za moja kwa moja kwa Warusi kuja Tanzania, bali pia kwa Watanzania kwenda huko nchini Urusi. Hata hivyo, ni sehemu gani za Tanzania ambazo zimetembelewa zaidi na zinavutia? Kwa mujibu wa balozi wa Urusi hapa nchini Tanzania, anasema kwamba ninapoenda sehemu mbalimbali za Tanzania kwa safari za kikazi, napata muda wa kuona maeneo ya kuvutia. Pia nimetembelea Zanzibar mara kadhaa, ambayo ni marudio. Mtu anaweza kuota tu anapozungumza kuhusu fukwe kupumzika, na pia kuona maeneo ya kuvutia kama Stone Town ambayo ni eneo bora katika Afrika. Kadhalika maeneo ya Ngorongoro ni sehemu ya kipekee katika hifadhi. Aidha, hifadhi ya taifa ya Arusha na Ziwa Manyara upande wa kaskazini bado ni moja kati ya maeneo ambayo ni mazuri kwa kutembelea. Bado sijafika sehemu yoyote kusini mwa jiji la Dar es Salaam, lakini najipanga kwenda na natumai muda wangu hapa Dar es Salaam utatosha kuona maeneo mengi yanayostahili kutembelewa nchini Tanzania. Hayo ni maoni miongoni mwa Warusi ambao waliwahi kutembelea hapa nchini Tanzania wakiwa katika ubalozi wa nchi yao ya Urusi katika jiji la Dar es Salaam. Mawasiliano kati ya viongozi wa Urusi pamoja na Watanzania yamekuwa yakifanyika mara kwa mara, na moja kati ya malengo ni kuhakikisha Urusi na Tanzania zinaimarisha uhusiano huu wa kihistoria ambao ni wa enzi na enzi. Hata hivyo, inatajwa kwamba moja kati ya maeneo muhimu ambayo Tanzania inanufaika kutoka kwa Urusi ni pamoja na upande wa ulinzi na usalama. Inatajwa kwamba Tanzania imeimarika kiulinzi kutokana na kujifunza mengi kutoka nchini Urusi. Lakini pia hata katika masuala mengine ya kijeshi ni wazi Tanzania inapata misaada kutoka katika taifa hilo la Kirusi. Mtazamaji wa The Hill TV Tanzania, hayo ndio ambayo yanajiri kwa wakati huu, lakini kubwa ni safari za ndege za moja kwa moja kutoka nchini Urusi hadi Tanzania, lakini kutoka Tanzania kuelekea nchini Urusi. Hii itasaidia uhusiano kati ya mataifa hayo kukua na kumea kwa kiasi kikubwa. Jina langu ni Adamu Hussein, ni kusihi tu mtazamaji wetu usisahau kulike, kucomment, lakini pia kusubscribe chaneli hii upate taarifa hizi kwa mapana zaidi kupitia hapa hapa The Hill TV Tanzania.